Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameapa hatakubali kusukumwa kukumbatia mifumo ya zamani ya kupunguza msongamano ndani ya jiji.
The same thinking that created those problems cannot provide the solution. And that is what we are keen on.
Hii ni kufuatia mapendekezo yake kupingwa na naibu rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wadau wa Nairobi.
And so we'll keep engaging with them, both with the Transport Committee here in the Assembly, within their circles. We agreed for them to form corridor committees. So each transport corridor is giving us 2-3 people.
Mvutano ambao umekuwa ukiendelea kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na gavana Sakaja umekuwa gumzo, na leo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ameuzungumzia.
Whatever the deputy president said was just merely some advice. And therefore, I would want to urge all of us who are getting involved in this kind of thing.
Wakati huo huo, gavana Sakaja amewaahidi wasafiri watakaowasili katika kituo cha Green Park hawatalipishwa nauli wakisafirishwa kwa magari hadi katikati mwa jiji la Nairobi.
Many passengers love it, but if you have a ticket from long distance, that ticket is your ticket.
Sakaja amesisitiza kuwa kumekuwepo na mikakati ya kupunguza msongamano na kusafisha jiji, lakini haijakuwa na ufanisi mkubwa, na hivyo atafanya kazi kwa karibu na mashirika hasa wasimamizi wa ukusanyaji taka wa kibinafsi.
We are sure that we are going to keep our city clean. We've told the PSPs about the standards that they must maintain. A feasibility study had been done that we can actually produce 45 megawatts of energy from Dandora. This is something that has been spoken about for years, but we had never gotten to this stage.
I can say right now the working relationship is that of a partnership.
Serikali ya kaunti ya Nairobi inatafuta suluhu ya kudumu ya kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji, huku vijana wakiahidiwa ajira zitakazotokana na miradi ibuka. Mariam Jahid, K24, Nairobi.